Wakizungumza na waandishi wa habari, wataalamu wa tiba za asili manispaa ya Shinyanga wamesema wanamkumbuka hayati John Pombe Magufuli kutokana na kuwasisitiza Watanzania kutumia tiba za asili kukabiliana na magonjwa mbalimbali yakiwemo ya mlipuko.
Sasa hivi miti inapotea, miti asili inakwenda inakwisha. Kwa hiyo tunachoomba serikali ijaribu kufanya utafiti wa mashamba ya miti ya dawa ili dawa hizi ziweze kuvunwa vizazi na vizazi. Serikali tunachoiomba hasa Mama Samia Suluhu aliyoko madarakani kwa sasa aweze kufanya utaratibu wa kutupatia mashamba ili tuweze kupanda dawa zetu ambazo ni kubwa na nzuri, zinasaidia mambo mengi na makubwa sana.
Tutapata wapi sisi Watanzania wanyonge mtu kama yule, hasa sisi wauzaji wa dawa za tiba mbadala, sababu ilifikia kipindi kunyanyapaliwa, kudharauliwa, tiba zetu hizi zinafaa, lakini mheshimiwa alivyoingia katika kitengo hichi alikisapoti na akakipa nguvu, hasa katika janga lilitokea juzi hivi hapa la corona. Aliwasihi sana Watanzania warudi katika asili yao kutumia dawa za tiba mbadala.
Kifo hichi nimekipokea kwa masikitiko makubwa sana, hususani alitupa sapoti kwenye tiba hizi, tiba asili. Kwa hiyo mpaka sasa mwili bado una baridi bado.
Nao viongozi wa tiba mbadala stendi ya zamani Shinyanga wamesema kifo cha hayati John Magufuli kimewashtua na kupoteza matumaini, ambapo wamemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuthamini mchango unaotolewa na wataalamu wa tiba mbadala.
Tafanyaje sasa katika upande wetu wa tiba za asili? Ni nani sasa tena atakayekuja kutuokoa katika hili janga letu ambalo tulikuwa kila tukitaka kupata tatizo tunaweza kusaidiwa na rais wetu Magufuli? Kweli kwa majonzi tuliyokuwa nayo, hasa sisi watu wa Shinyanga, wakazi wa Shinyanga, madaktari wa tiba za asili, tumepata mshtuko mkubwa na tumepata hata kisaikolojia tumeathirika.
Rais kweli huyo aliyekuja sasa hivi atafata kama alivyokuwa anaongoza Rais Magufuli na